Tujaribu kuisikiliza serikali yetu vile inavyokuwa inatupa maelekezo, na serikali pia inaiasa kwamba hata kama inatoa maelekezo iwe inatoa maelekezo ambayo yamenyooka. Kwa mfano kama tarehe 29 sisi tuliambiwa tukapige kura, alafu tukishamaliza kupiga kura tuende majumbani, lakini wengi walipatwa na mikasa wakiwa wengine wapo kwenye kura, wengine wakiwa wamejiandaa, hususan madereva bodaboda ndio walikuwa wabeba watu kuwapeleka kwenye vituo vya kupiga kura, lakini wengi wamepatwa na matukio. Mimi ni dereva wa bajaji, nilipatwa matukio nikiwa nawapeleka watu kwenye mifumo hiyo ya kupiga kura. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mifumo ya serikali na sisi zile kauli zake zimekinzana, hata kwamba sisi sasa imekuwa kwetu ni shida na imetuumiza sana. Mimi namshukuru Mungu nilipigwa na sina kilema chochote, lakini ukweli ni kwamba watu wengi sana wamepata vilema, watu wengi sana wamekufa na wengine wamepata vilema vya maisha kabisa, yani kwamba wanatoka wanaenda nyumbani, lakini maisha yao yamekuwa yameishia hapo.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.